Tumekuwa tunaendelea na somo letu linaitwa Mlima wa Nyumba ya Bwana. Somo letu linatoka katika Isaya 2 kuanzia mstari wa 2. Na tumekuwa tunashughulika na kipengele kile kinachosema mlima wa nyumba ya Bwana umewekwa imara. Umewekwa imara juu ya milima. Kwamba na itakuwa siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tumekuwa tunashughulika na kipengele cha kuwekwa imara juu ya milima. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo tutashughulika na kipengele kinachosema siri ya mahali pa juu. Kama mlima wa nyumba ya Bwana umewekwa imara juu ya milima, leo tunazungumzia siri ya mahali pa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini umewekwa imara juu ya milima? Leo ni siri ya mahali pa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mama tusomee Isaya sura ya 57. Isaya sura ya 57 mstari wa 15.
Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Bwana Yesu apewe sifa. Asema nakaa mimi mahali palipo patakatifu. Nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakaa mahali palipoinuka. Anakaa juu ya yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Wakati Isaya anaongea habari hizi kwamba na itakuwa siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, wakati huo Isaya anaongea maneno hayo, ilikuwa ni utabiri, akitabiri habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mlima wa nyumba ya Bwana tuliona kwamba ni mahali ambapo Mungu anaabudiwa, mahali ambapo Mungu anatolewa sadaka, mahali ambapo Mungu anatolewa dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuliona kwamba Mungu alimchagua mwanadamu, alichagua mimi na wewe akae ndani yetu, kwa sababu Mungu anaabudiwa katika roho. Tulishaona kwamba Bwana Yesu akamwambia yule mama Msamaria kwamba siku zinakuja ambazo hamtamwabudu Mungu katika mlima huu, wala hamtakwenda Yerusalemu kuabudu, kwa sababu Mungu ni roho, na hao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ni roho na wanaomwabudu wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli, manake kama Mungu anaabudiwa mahali pa juu, kama yeye anakaa mahali pa juu, na amesema kwamba sisi ndipo mahali pake pa kumwabudia, akawaambia wale wanafunzi wake. Alipoingia kwenye hekalu akakuta wanafanya biashara, akawapiga kwa kikoto cha kamba, alafu akawaambia imeandikwa ya kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeye anakaa mahali pa juu, anakaa mahali palipoinuka, anakaa na watu ambao mioyo yao imetubu, ambao mioyo yao imenyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona kabla hujaendelea, tusome ile Isaya 14 mstari wa 13 na 14. Kama Mungu anasema yeye anakaa mahali palipoinuka, anakaa mahali palipo juu, na mlima wa nyumba ya Bwana umeinuliwa juu ya milima, umewekwa imara juu ya milima. Isaya 14, 13, 14.
Isaya 14:13, 14. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Huyo ni Ibilisi. Ndivyo alivyosema. Alisema moyoni mwake kwamba
Nitapanda mpaka mbinguni,
alisema nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni.
kuliko nyota za Mungu.
Kwa nini ainue kiti chake? Kilikuwa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nasema nitakiinua kiti changu mpaka juu? Kwa nini akiinue? Kilikuwa wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Nami nitaketi juu ya mlima wa
Anasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni Ibilisi. Ukiendelea kusoma hapo utaona adhabu iliyofuata. Akaambiwa utashushwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka pande za chini za shimo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hakuna kilichomshusha Ibilisi. Tunazungumzia kwa habari ya malaika kwamba kulitokea vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka na malaika zake. Yule joka na malaika zake hawakushinda, wala mahali pao mbinguni hapakuonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, Mikaeli alipigana vita, alipigana na Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye ni nyoka wa zamani ama joka ama Ibilisi. Lakini ile kazi ya Mikaeli, alikuwa na uwezo wa kubadilisha shauri la Ibilisi kwenye maisha ya mwanadamu mpaka Yesu Kristo alipokwenda msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kilichomharibu Ibilisi sio malaika kumshusha mpaka chini, kumwondoa mbinguni. Alimshusha kutoka mbinguni, lakini bado wanadamu waliokuwa duniani walitembea katika vifungo vya yule yule adui. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichomaliza jeuri ya Ibilisi, kilichomaliza uwezo wa Ibilisi, kilichomaliza nguvu ya Ibilisi, ile kazi aliyofanya Yesu msalabani kwa kufa kwa ajili ya dhambi zako, akafufuka ili upate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, malaika Mikaeli na malaika zake walishindana na Ibilisi na malaika zake, wala Ibilisi na malaika zake hawakuonekana tena kule mbinguni, wakashushwa chini na mahali pao pakaondolewa, hapakuonekana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukweli ni kwamba bado kama Yesu asingekwenda msalabani, ile kazi ya Mikaeli, ile kazi ya malaika zake isingeweza kuwa na maana kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi alikuwa anatesa watu hapa duniani, sio mbinguni. Mbinguni alimwasi Mungu, lakini hapa duniani kitendo cha kumwasi Mungu alishushwa kutoka juu, alishushwa kutoka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiyo haikuwa adhabu kwa ajili ya kuwakosesha wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichomfanya Ibilisi ashushwe kutoka mbinguni ni kwa sababu alimwasi Mungu, akataka kupindua. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika Mikaeli na wenzio wakamshusha yeye na majeshi yake mpaka pande za chini za shimo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haikumzuia kumsumbua mwanadamu, kwa sababu mpaka anamwambia Hawa kwamba eti Bwana Mungu amesema. Akabegei naye mpaka akakubaliana, binti akala tunda. Ilikuwa ni hapa. Sasa Yesu Kristo akuja kumharibu Ibilisi kwa makosa aliyofanya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo akufa msalabani kwa ajili ya kumwadhibu Ibilisi kwa makosa aliyofanya mbinguni. Alikuja kumhukumu Ibilisi, alikuja kumharibu Ibilisi, alikuja kuharibu kazi zake kwa makosa aliyofanya hapa duniani, kwako wewe na kwangu mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kujibu hoja za Ibilisi kwamba ni kweli huyu Hawa na mume wake walitenda dhambi na uzao wao ukaingia kwenye dhambi. Kwa hiyo nimekuja Mimi Yesu Kristo nichukue dhambi zao, niife kwa ajili ya makosa yao, niitike majina yao katika hukumu, ili wao wapate kuhesabiwa haki. Kwa maana mwanadamu amewekewa kufa mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Ndivyo inavyoambiwa katika Warumi 6:7 kwamba yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, na mwanadamu amepewa kufa mara moja tu, sawa na Ibrania 9:27. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hiyo, kwa yeye kufa kwa ajili yetu sisi tulikufa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu tulikufa mara moja, tumehesabiwa haki mbali na dhambi. Na ndio maana Warumi 6:11 anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hai pasipo dhambi, ni hai pasipo dhambi. Kwa hiyo sasa, baada ya Ibilisi kukufuru, akasema mimi nitakaa mahali pa juu, pale aketipo Mungu, pale mahali pa Mungu nitafanana naye na nakiinua kiti changu mpaka pale. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wewe, hebu tusome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 16 na 17.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu.
Hekalu la Mungu na
Maana hekalu la Mungu ni mahali ambapo Mungu anafanyaje?
anakaa.
Anakaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hekalu la Mungu ni mahali ambapo Mungu anaabudiwa, kwa sababu nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Yote.
Kwa hiyo kama amekuchagua wewe uwe hekalu lake, maana yake amekuchagua uwe nyumba yake. Na amesema mimi nakaa mahali palipoinuka. Maana yake nini? Kama yeye amekuchagua anakaa mahali palipoinuka na ameamua kukaa ndani yako, ameamua kukaa ndani yangu, maana yake mimi na wewe ni mahali palipoinuka pa yeye.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumesoma Isaya 57:15, anasema mimi nakaa mahali palipo inuka, maana nakaa mahali pa juu. Kama ndivyo, na hapa anasema amjui kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, amjui kwamba mmekuwa takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu anakaa ndani yetu na yeye anakaa mahali pa juu, maana sisi ni mahali pa juu pa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukishajua kwamba wewe ni mahali pa juu pa Mungu, ukishajua kwamba wewe ni mahali palipoinuka pa Mungu aliye hai, hauwezi kuogopa mchawi. Unanielewa? Hauwezi kuogopa mwanga, hauwezi kuogopa magonjwa, hauwezi kuogopa maradhi. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kuogopa maono, kwa sababu Ibilisi anajua kwamba watu wakiokoka wanaamini katika maono, wanaamini katika ndoto. Kwa sababu na akija atataka kuja katika maono, atataka kuja katika ndoto, akukwamisha hapo kwa kuleta habari mbaya kwako. Sasa watu wengine wamekwama katika maono walioona kwenye ndoto zao, wamekwama katika ndoto zao, lakini wasijue kwamba kama Mungu anavyosema kwa ndoto, alisema na Yusufu, akasema na manabii wengi kwa ndoto na maono. Leo anasema na wewe kwa ndoto na maono, lakini nakwambia hata Ibilisi anasema kwa ndoto na anasema kwa maono. Imani chanzo chake ni na kusikia huja kwa neno la nani? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa chochote unachoona katika ndoto ama katika maono kinachopingana na neno la Kristo juu yako, hata kama kinatisha namna gani, unatakiwa kujua kwamba hakitoki kwa Mungu aliye hai. Na kama ukijua kwamba hakitoki kwa Mungu aliye hai, basi utasimama imara kupinga uongo wa Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nakaa mahali palipo, na shetani anasema nitainua kiti changu mpaka pale aketipo.
Kiti chake mpaka mahali pa juu pa nani? Pa Mungu. Na Mungu amesema miili yenu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Maana miili yenu ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Kama ni hivyo, na yeye anakaa mahali palipoinuka, maana miili yenu ninyi mliomwamini Kristo ni mahali pa juu pa Mungu aliye hai. Ni mahali palipoinuka. Wewe ni mahali palipoinuka. Wewe ndiwe kilima kitakatifu cha Mungu aliye hai. Wewe ndiwe mlima Sayuni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiwe mji mtakatifu wa Mungu. Anategemea ibada kutoka kwako, zitoke ndani yako katika kilima chake. Bwana Yesu apewe sifa. Zitoke mahali pa juu palipoinuka ndani yako, katika ule moyo uliotubu na kumgeukia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ule moyo ambao umepondeka, unasema kwa hekima yangu nimeshindwa, kwa nguvu zangu nimeshindwa, lakini yupo aliyenifia ambaye hajawahi kushindwa. Katika jambo hili nao ushindi kwa sababu ya yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Haitoshi kumwamini Yesu. Mwambie jirani yako, haitoshi kumwamini Yesu. Japokuwa kumwamini Yesu ni vizuri. Mwambie kumwamini Yesu ni jambo jema, lakini haitoshi. Inatakiwa ukisha mwamini umtumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisha mwamini lazima umuhusishe na mambo yako yote, umuhusishe na raha yako, umuhusishe na vita yako. Bwana Yesu apewe sifa. Umuhusishe na amani yako, umuhusishe na mambo yote yanayokuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu hauishi tena kwa maisha yako, unaishi kwa ajili ya yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni kilima kitakatifu cha Mungu aliye hai. Mwambie wewe ni mahali pa juu pa Mungu aliye hai. Kwa hiyo shetani alipokuja kumwandaa Hawa, shetani alipokuja kumwandaa Adamu, shetani anapokuja kumwandaa mwanadamu anatafuta kukaa mahali pa juu pa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mungu siku hizi hakai kwenye nyumba za matofali. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu siku hizi hakai mbinguni. Mungu anakaa ndani ya mioyo ya watu waliotubu. Kwa hiyo anataka kuchukua nafasi ya Mungu ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu aliumba mbingu na nchi kwa ajili gani? Aliumba nchi na kila kilichomo, dunia na kila kilichomo kwa ajili yako.
Amen.
Kwa ajili yako. Unaweza usiamini, lakini ndio maana aliumba mbingu na nchi kwa ajili yako. Aliumba kila mnyama unayemuona, kila mmea unaoona, kila kitu unachokifahamu kwa ajili yako. Aliumba nyota, aliumba mwezi, aliumba jua kwa ajili yako. Na ndio maana akasema katika Zaburi kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo sasa, kama mahali pa juu ndipo Mungu anapokaa, na ndio maana Ibilisi anataka kukaa mahali pa juu ndani yako. Anatafuta nafasi akae ndani yako, anatafuta nafasi akae kwenye kazi yako, anatafuta nafasi akae kwenye ndoa yako, anatafuta nafasi akae kwenye elimu yako au ya watoto wako, anatafuta nafasi akae kwenye biashara yako. Wapi? Mahali pa juu. Anataka kuficha kusudi la Baba wa mbinguni katika Kristo. Anataka kuficha baraka za Mungu katika Kristo. Ndio maana anajitahidi kuhakikisha kwamba pale ambapo watu wangemtegemea Yesu watatoka, akae yeye ili awataabishe. Na ndio maana kama baraka, watu wanaotafuta baraka wanaenda kwa nani? Kwa Ibilisi. Mimi niliwahi nikiwa katika kuomba, nikiwa katika maombi, nikaona maono. Katika yale maono Nikamwona mtumishi mkubwa sana wa Mungu kwa hapa Tanzania, ni mkubwa sana. Nafikiri kwa umaarufu anaweza akashika namba 1 kama sio namba 2. Akaniambia, Jobi, nikamwambia. Akaniambia Lucifer kanituma kwako. Kamuuliza unasemaje? Akasema Lucifer kanituma. Amekutuma Lucifer, amekutuma nini kwako? Akasema amenituma, amesema twende akupe upako. Nikamwambia hebu rudia. Akasema amenituma twende akupe upako. Nikamwambia mimi ninao upako. Nikamwambia mimi ninao upako. Sihitaji upako mwingine, ninao upako. Basi unajua ukiwa kwenye maono hauna huwezi kuchagua cha kufanya. Nikamshika uso wake, nikamshika uso wake na nikaufinyanga mpaka ukatoa maji. Nilipomwachia akaruka pembeni akasema, lakini ujue kumtumikia Mungu wa kweli ni ngumu sana. Unasikia alichosema? Kumtumikia Mungu wa kweli ni ngumu sana. Na kweli kumtumikia Mungu wa kweli ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kumtumikia Mungu wa kweli kuna kulazimu wewe ujitoe sadaka kwake. Hauwezi kuamua kumtumikia Mungu wa kweli ukaamua kufanya kila kitu, ukaamua kuwa kama watu wa duniani. Lazima ujitenge, ujue kabisa kwamba wewe ni mahali patakatifu pa Mungu aliye. Kuna mambo lazima ujikatalie na kuna mambo lazima ukubali kujitoa sadaka mwenyewe. Watu wanaomwabudu shetani wanazo ishara, lakini ishara zao ni za uongo. Ukipata upako kwa shetani utapata ishara za uongo. Ukienda kwa Mungu wa kweli, japokuwa utakwenda kwa hatua kwa hatua, kwa Mungu hakuna double promotion. Hakuna double promotion. Kwa Mungu utakwenda hatua kwa hatua, alafu utajitoa wewe. Utajitoa wewe kuwa sadaka, na hutatoa mtoto wako, hutatoa mkeo, hutatoa mmeo, hutatoa ndugu yako, hutatoa mtu wa mtaani, utajitoa wewe kuwa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mwabudu shetani anafunga. Mchungaji mwabudu shetani hawezi kufunga. Hawezi kufunga. Kwa anatafuta nini? Anatafuta nini? Anatafuta nini? Kama upako anao, Frida amepewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka akupe upako, anataka akupe utajiri, anataka akupe nguvu, anataka akupe unachotaka ili uwe mahali pake pa juu, ili akae aanze kujitukuza juu yako, uishi kwa maslahi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaotaka kuishi kwa maslahi ya Mungu watakubali kuwa mahali pa juu pa Mungu wale hai, na wataangusha kila aina ya sanamu iliyoinuka juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna sanamu yoyote. Ngoja nikwambie. Hebu twende Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 33. Hebu mama soma kwanza mstari wa kwanza kidogo. Nyakati wa Pili 33. Anza soma kwanza mstari wa kwanza.
Nyakati wa Pili sura ya 3.
33 mama. Changamka.
Nyakati wa Pili sura 33 Mstari wa pili.
Anza mstari wa kwanza.
Nyakati wa pili 33 mstari wa kwanza. Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 55. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, sawasawa na machukizo ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopabomoa Hezekia babaye, akazisimamisha madhabahu za Mabaali, akafanya na sanamu za Maashera, akaabudu jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. Akajenga madhabahu katika nyumba ya Bwana, napo ndipo alipopanena Bwana, katika Yerusalemu litakuwako jina langu milele.
Sikia, akajenga madhabahu katika nyumba ya Bwana, na hapo ndipo aliponena Bwana, katika Yerusalemu litakuwako jina langu milele. Bwana Yesu apewe sifa. Alijenga mahali pa juu katika madhabahu ya Bwana. Umenielewa? Mahali ambapo Mungu alijengewa madhabahu, naye akajenga madhabahu ya Baali hapo, akatengeneza mahali pa juu mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mahali pa juu? Kwa sababu ya heshima ya Mungu aliye hai. Lazima watengeneze mahali pa juu. Lazima yeye anakaa mahali pa juu, anaabudiwa mahali pa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili na miungu iweze kuchukua nafasi za Mungu katika maisha ya watu, inawafanya hao watu wajenge mahali pa juu kwa hiyo miungu, pa kutolea sadaka, pa kufanyia ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mahali pa juu? Maana mahali pa juu panaonyesha ni heshima gani ulionayo kwa huyo Mungu. Unamuinua Mungu huyo unayemtolea sadaka kupita miungu yote, kupita kila kitu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata walipochukuana Balaki na Balaamu kwenda kuwalaani Israeli, kwanza walianza mahali pa juu. Walianza mahali pa juu. Kutoka hapo mahali pa juu wakaenda kutengeneza madhabahu zingine. Hizo madhabahu walizotengeneza nazo zilikuwa ni mahali pa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unatengeneza mahali pa juu? Wanatengeneza mahali pa juu kama heshima kwa hiyo miungu yao. Ndio maana ukishamwamini Yesu ukawa mahali pake pa juu, hautakiwi kufanya uzinzi, hautakiwi kuiba, hautakiwi kusengenya, hautakiwi kusema uongo, hautakiwi kufanya machafu yoyote. Lazima ukubali kuishi maisha matakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na anakaa mahali patakatifu. Kwa hiyo ukifanya mambo yote yasiyotokana na yeye, yasiyozaa na Roho Mtakatifu, na wewe unafanyika mahali pa juu pa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama hujui, unaporuhusu mambo machafu yafanyike ndani yako, manake unajifanya wewe kuwa madhabahu ya Ibilisi. Kwa sababu wewe unapotenda dhambi unakuwa unafanya ibada kwa shetani. Sio kama unanielewa. Unapofanya dhambi maksudi, unakuwa unatoa sadaka, unafanya ibada kwa nani? Kwa shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kila Mungu alipohitaji sadaka kutoka kwa watumishi wake tangu Agano la Kale, aliwataka wamjengee madhabahu. Kwa nini alitaka wajenge madhabahu? Ni mahali pa juu.
Ndio maana hata Ibrahimu wakati anamtoa Isaka, ilimlazimu kwanza atengeneze madhabahu. Na ndio maana katika mashindano kati ya manabii wa Baali na Eliya walitengeneza madhabahu. Na ujue kwamba madhabahu waliotengeneza manabii wa Baali baada ya kushindwa kushusha moto, nani? Eliya hakuambia basi nyie mmeshindwa, mmeshatengeneza madhabahu, sasa na mimi ngoja nikae kwenye madhabahu. Kwani hakusimama kwenye madhabahu ya Baali kuita moto, akatengeneza madhabahu yake mwenyewe? Kwani hangaike kutengeneza madhabahu wakati hao watu walishatengeneza madhabahu tayari? Pale palikuwa ni mahali pa juu pa hiyo miungu ya Baali. Yeye alitengeneza mahali pa juu pa Mungu aliye hai aliyemwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu asingeweza kushuka katika madhabahu ya Baali kwa sababu sio madhabahu yake. Na ndio maana manabii wa Baali walipomuita Mungu ajibuye kwa moto, hakuja. Hakuja kwa sababu madhabahu ile ilikuwa haina sifa ambazo yeye anaweza akashuka. Lakini Eliya alipotengeneza madhabahu kwa Mungu aliye hai hakuchukua muda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alipotengeneza madhabahu akaita moto, ulikuja. Kwanza madhabahu yake aliweka na maji juu. Maji alijaza maji mapipa mangapi? 12. Ili msije mkasema huu ni moto wa kukota, huu ni moto wa kuwasha na kibiriti. Moto ukaja ukalamba maji yote, ukalamba sadaka. Na sasa kuni zilikuwa ni kitu gani? Kama umelamba maji, kuni ni kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alishuka katika mahali pa juu, mahali palipoandaliwa kwa ajili yake, na wewe umeandaliwa kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Amekufashion kwa ajili yake, na ndio maana amekisha ndani yako anaondoa dhambi kupitia kazi ya msalaba. Anahakikisha anaondoa taka, anaondoa kutu, anaondoa mambo yote ambayo yangekufanya ushindwe kumwabudu yeye na kumtukuza yeye. Akakutakasa, akakuhesabia haki na ameamua akutukuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu, na ndio maana hao aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mwana wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, na wale aliowachagua tangu, aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, aliwachagua tangu asili, aliwaita tangu asili, aliwaita tangu asili, aliwahesabia haki tangu asili, na hao aliwahesabia haki tangu asili, aliwatakasa. Bwana Yesu apewe sifa. Tena anasema au akawatukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini aliamua kukutukuza? Alikuchagua tangu asili, akakupitisha katika process. Bwana Yesu apewe sifa, ili uweze kuwa mahali pake pa kufaa. Bwana Yesu apewe sifa, ili aweze kutua katika mlima wake mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo, nataka nikwambie, sanamu zote zilizotumwa juu yako lazima zianguke siku ya leo. Lazima zianguke siku ya leo. Lazima zianguke siku ya leo. Kama vile manabii wa Baali walitengeneza madhabahu wakamwita Mungu aliye hakushuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ile madhabahu ilikuwa ina sifa za huyo Mungu kushuka. Na wewe ni madhabahu ya Bwana, hauna sifa za kushukiwa na mizimu na miungu ya uchawi na uganga, hauna mahali pa kutua. Hali yao ndio inayowaponza. Hata kama wanakutamani, hata kama wanatamani kazi yako, hata kama wanatamani afya yako, hata kama wanatamani uhai wako, hata kama wanatamani huduma yako, hali yao ndio inayowaponza. Bwana Yesu apewe sifa. Hali yao ndio inayowaponza.
Katika Isaya 54, wajapokusanyana ama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu, asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nami nitafanya watu wote waliokusanyana juu yako kuanguka kwa ajili yako. Wewe ni mahali patakatifu pa Mungu aliye hai. Mawazo mabaya hayakai. Wewe ni mahali patakatifu pa Mungu aliye hai. Uchawi haukai, hasara haikai, uganga haukai, matambiko hayakai, mizimu haikai, haikai. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, umewekwa imara juu ya milima. Najua iko milima mingi nataka kukaa juu yako, lakini haitaweza kwa sababu mwenye imani yuko ndani yako. Mwambie jirani yako, wewe ni mahali patakatifu pa Mungu aliye hai. Usikubali kutiwa unajisi na usikubali kujinajisi. Wewe ni makao ya Mungu aliye hai. Wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, umewekwa imara. Wewe ni mahali pake patakatifu, ni mahali pake patakatifu, ni mahali pake patakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Mama, hebu twende mstari wa 15 hapo.
Katika
Nyakati wa pili 33:15.
3:15 akaiondoa miungu migeni,
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kwa wewe unayesoma, anzia nyuma kidogo. Ngoja nikupeleke hapo. Anzia mstari wa 10. Anzia mstari wa 10.
naye Bwana akasema na Manase
Manase baada ya kuamua kuwa na moyo mbaya akatengeneza madhabahu za Baali, akamjengea Baali mahali pa juu, Mungu akamwadhibu. Sasa ametubu.
na watu wake, wala wasiangalie. Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru waliomkamata Manase
Wakakamata Manase, wakamtia minyororo.
kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake, akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake, akamwomba naye akamtakabadhi.
Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu, hapa wote tulikuwa kama Manase, wote tulikuwa kama Manase. Mahali patakatifu pa Mungu palitiwa unajisi, pakajengwa madhabahu za miungu isiyoumba. Bwana Yesu apewe sifa. Pakawa mahali pa juu pa Baali na miungu mingine na maashera yote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu ametupa kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amefanyaje? Ametupa neema ya kutubu. Sema nimepata neema kwa Mungu aliye hai.
Nimepata neema kwa Mungu aliye hai.
Sema nimepata neema kwa Mungu aliye hai.
Nimepata neema kwa Mungu aliye hai. Akamwomba naye akamtakabadhi,
Akamuomba Mungu naye akamtakabali.
akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake. Ndipo Manase akajua ya kwamba Mungu ndiye Mungu. Hata baada ya hayo akaujengea mji wa Daudi ukuta wa nje upande wa magharibi wa Gihoni bondeni, hata kufika maingilio ya lango la samaki.
Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya Manase kutubu, baada ya Mungu kumsamehe, akajua Mungu ndiye Mungu, akaujengea Yerusalemu ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni Yerusalemu wa Bwana, na kwa kuwa wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, Bwana ameweka mipaka kuzingira huo mlima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana waambie, Ya Bwana, mahali pa juu pa Mungu aliye hai, mahali anapopata sifa, mahali anapoabudiwa, mahali ambapo zeze na vinubi na vinanda na zumari, Bwana Yesu apewe sifa, ngoma na sifa njema zinatoka kumwelekea nani? Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ngoja usikie,
Akauzungushia Ofeli, akauinua juu sana, akaweka maakida mashujaa katika miji yote ya Yuda yenye maboma.
ehe ehe ehe.
Akaiondoa miungu migeni
Akaondoa miungu migeni,
na hiyo sanamu nyumbani mwa Bwana
akaondoa na sanamu,
na madhabahu zote alizozijenga katika mlima wa nyumba ya Bwana.
Akavunja madhabahu zote ambazo alikuwa amezijenga katika mlima wa nyumba ya Bwana.
Ya Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Na Yerusalemu.
Ngoja mama, ikiwa wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo sanamu zote zimevunjwa.
Amen.
Ikiwa wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, hakuna ashera itakayobaki kwenye mlima wa nyumba ya Bwana. Hakuna madhabahu kwa miungu, kwa mizimu na uchawi na uganga itakayobaki katika mlima wa nyumba ya Bwana. Kama Manase alipoangusha zile sanamu, Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba ameangusha sanamu zote kwenye maisha yako, ameangusha sanamu zote kwenye maisha yako. Kama kuna uchawi, kama kuna Yesu. Wewe ni mahali petu pa juu pa kumwabudia Baba. Pokea utukufu na heshima Mfalme. Pokea utukufu na heshima Bwana. Ni nani aliye kama wewe? Raba shekeri bakoria. Wewe ni mahali patakatifu ambapo Baba yetu anapokea ibada na sadaka zetu na shukrani zetu. Rabo kori na mashaka mandere bobo shaka rakikina mama shinta orobobo shakanta. Ni katika jina la Yesu kutukuza Bwana wetu. Amen. Hebu nisikie. Nisikilize. Ilimpendeza Baba mbinguni utimilifu wote ukae katika Kristo kwa jinsi ya kimwili, na kama vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, na vitu vyote hushikamana katika yeye, nasi ibada zetu zinashikamana katika yeye. Sasa kwa kuwa yeye ndiye mahali pa juu ambapo tunasimama kumtolea Mungu wetu ibada, hebu simama hapo, simama mahali pa juu, fumba macho yako, simama mahali pa juu. Namaanisha jikite katika Kristo, jikite katika uwezo wa damu yake. Tunapeleka ibada kwa Mungu wetu aliye hai. Tunapeleka ibada yetu kwa Mungu aliye hai. Tunapeleka sadaka zetu kwa Mungu aliye hai. Ndani ya Kristo Yesu. Yeye ndiye madhabahu, yeye ndiye patakatifu petu, yeye ndiye mahali petu pa kustarehe, yeye ndiye mahali panapokuweza kusimama tukampa Mungu shukrani na ibada na sadaka zetu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, yeye aliye mwana kondoo na simba wa kabila ya Yuda. Simama, simama hapo kwenye ulimwengu wa roho. Simama mahali pa juu, simama mahali pa juu, simama mahali pa juu, simama mahali pa juu. Kumbuka yeye ameinuliwa kupita mbingu zote. Hebu simama hapo mahali, mpe utukufu na heshima. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kumshuhudia Yesu Kristo kwamba yeye ndiye mahali pa juu, yeye ndiye mahali ambapo unasimama na Bwana wetu anapokea ibada yetu na sadaka zetu. Roho Mtakatifu yuko hapa kuyathibitisha hayo. Hebu simama hapo kwa imani, simama katika Yesu Kristo, simama katika uwezo wa damu yake, simama katika uwezo wa damu yake. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Simama katika uwezo wa damu yake. Simama katika mahali pa juu. Simama katika imani katika Kristo. Jione huko katika madhabahu iliyopokea damu ya Yesu Kristo. Jione huko hapo mbele ya uso wa Baba mbinguni, na uone ishara leo, uone miujiza leo, uone matendo makuu leo kwenye maisha yako. Mambo yanakwenda kubadilika leo. Ni siku ya historia kwenye maisha yako. Asante Roho Mtakatifu. Nimesema fumba macho yako, alafu kuwa connected na mbingu za Mungu aliye hai. Huko mahali pa juu, huko katika Kristo Yesu, katika uwezo wa damu yake. Mimi naimba lakini wewe usiimbe. Endelea kupokea. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana tembea, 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 Roho wa Kristo.
Kristo shuka, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana tembea. Asante Roho Mtakatifu.
Shuka,
Roho wa Bwana tembea,
Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana
Asante Roho Mtakatifu, tembea. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana tembea, Roho Bwana shuka,
shuka, Roho wa Bwana
tembea,
Roho wa Bwana
shuka, Roho wa Bwana tembea. Roho Mtakatifu yuko kazini na Rekoria, rekere mashaka, rekere mashinda na makoria, rekeke mayanda na mashira, rekeke sikara mandere boshaka. Uko mahali pa juu, mahali patakatifu, mahali pa kumwabudia Mungu aliye hai, mahali pa juu pake aliye juu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana shuka, Roho wa Bwana tembea, Bwana shuka.
Pokea mambo mema yaliyo katika mahali pa juu. Umwone Bwana uso kwa uso, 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 umwone Bwana uso kwa uso.
Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana tembea.
Asante Roho Mtakatifu. Hebu nyamaza, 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 nyamaza. Pokea. Unataka kupona, unataka uzima, unataka ibada ya kweli. Pokea, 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 pokea. Bwana yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Wenye magonjwa yanaondoka, wenye madhaifu yanaondoka, wenye maradhi yanaondoka, wenye madhaifu yanaondoka, waliofungwa wanafunguliwa, wenye kansa wanapona, wenye kifua kikuu wanapona, wenye TB wanapona, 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 wenye vidonda vya tumbo, pokea uzima. Hata kwenye mtandao, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Shuka, tembea,
Naamuru mambo ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, wala hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu yatendeke sasa ndani yako, maana uko mahali pa juu. Hapo ndipo anapopokea ibada Mungu wetu, hapo kwa Yesu Kristo, hapo kwa Yesu Kristo, hapo kwa Yesu Kristo, hapo kwa Yesu Kristo, hapo kwa Yesu Kristo.
tembea, shuka, tembea,
Nguvu ya Mungu iko hapo ulipo. Nguvu ya Roho Mtakatifu iko hapo ulipo. Nguvu ya msalaba iko hapo ulipo. Nguvu ya msalaba iko hapo ulipo. Iko hapo ulipo. Iko hapo ulipo. Na inatenda kazi ndani yako, kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Inatenda kazi kwa jina la Yesu.
Shuka na maarifa yako, tembea na uponyaji wako Bwana. Shuka utuponye Bwana, shuka na uweza wako Bwana. Karabobobobo kanarababa, shuka utuhudumie, shuka kati yetu, shuka
Mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma.
shuka,
Na
Tembea utuponye Kristo, tembea katikati yetu, tembea,
Asante Roho Mtakatifu.
shuka,
Mahali pa juu ni mahali pa uhuru. Mahali pa juu ni mahali pa uhuru.
shuka,
Na amri pokea uhuru. Na amri pokea uhuru. Upokee uhuru.
shuka,
Upokee uhuru. Uhuru ni haki yako. Uhuru ni haki yako.
shuka,
Uhuru ni haki yako. Uhuru ni haki yako. Uhuru ni haki yako. Hauzuiliki. Hauzuiliki. Hauzuiliki.
shuka,
Hauzuiliki. Ninakufungua. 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 Ninakufungua kwa jina la Yesu.
shuka, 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 tawala maisha, shuka, shuka Bwana, shuka, tembea mahali hapa, shuka, shuka kwa uweza wako Bwana, shuka, shuka utuguse Bwana,
Unaguswa.
shuka na mkono wako Bwana, shuka,